Umesema kwamba kuna wale ambao wanafanya mawasiliano katika mazingira ya gereza, hata kuwapelekea wafungwa chakula huwa kuna maelekezo mazito. Najaribu kufikiria kama ni rahisi kweli wao kupelekewa fedha au mmegundua kitu kingine.
Ikumbukwe kwamba kule gerezani wakiwa kule wana uhuru wa kujichanganya na kujadiliana mambo mengi. Wapo wanaotoka kule wanatupa staili wanaoishi kule, lakini mwingine anakuwa aliingia na kosa dogo, akifika kule anapata nafasi ya kushiriki maongezi pengine na hata kutengenezwa naye aingie kwenye kundi la wahalifu wakubwa, wahalifu ambao waliingia kule kwa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, makosa ya mauaji na makosa mengine makubwa. Kwa hiyo katika hilo wanapeana maelekezo, anayetoka wanajua sasa ana fursa ya kwenda nje. Mara nyingi wanatoa taarifa kutokana na hao wanaotoka, ili wakienda huko ama wapeleke taarifa kwa familia, wengine wanazihamisha silaha, wengine wanaenda kuhamisha ili kupeleka kundi lingine. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kawaida kutokana na taarifa ambazo tunaendelea kuzipata.
Onyo lililotolewa ulilolitoa lilikuwa la jumla tu kuwatahadharisha ama kuna taarifa fiche kama unavyosema za wale waliosamehewa kuhusika?
Nilichokisema ni kwamba tunazo taarifa fiche za mrejesho wa hayo ambayo yanatoka gerezani kuja nje, na yanatoka mara nyingi kadri watu wanavyotoka kwa wingi. Unakuta hata uhalifu ambao tulikuwa tumeusahau. Kwa mfano uhalifu ule wa kufunga watu plastic ulianza kuibuka juzi, kwamba watu wanaingia wanafuatilia watu majumbani mchana wanaenda kutenda uhalifu. Yalikuwa yamesahaulika hapa katikati hapa, lakini yameanza kuibuka, na sisi taarifa tulionayo ni tunaita ni modus of operandi, yani staili ya uhalifu wa kundi fulani. Na ikifanyika hivyo tunafuatilia, tunajua ni kundi fulani lililofungwa kipindi fulani, sasa liko nje, ndio maana uhalifu wa namna hiyo unaendelea.